Kesi yao. Ukipoteza.
Akina mama hawa wanaeleza masikitiko yao baada ya kudhulumiwa kimapenzi na jamaa wanaowatabua, haki kwao ikisalia usiku wa giza totoro. Wawili hawa wanasema kuwa licha ya kufikisha ripoti ya kunajisiwa kwa maafisa wa polisi na hata kupata matibabu, hakuna usaidizi wamepata, juhudi zao kusaka zikiendelea kufifia.
Sasa ninashindwa niko wapi sasa? Maisha yangu iko wapi? Na tuko na serikali, hawa polisi wameajiriwa ili na tunakatwa ushuru ili wasaidie wananchi,
Wapigia simu kwanza wanakuambia mkijua. Sasa ndio unashangaa unashindwa, ni wananchi wanafaa wafanye ile uchunguzi ama ni sisi?
Na kutia msumari moto juu ya kidonda, wawili hao sasa wanaeleza kuishi na wasiwasi mwingi, kwani wamekuwa wakipokea vitisho vya kuuliwa kutoka kwa washukiwa walio wanajisi.
na unasikia wanasema hata wanaweza kutuua hii kesi ili waondoke. Sasa tunashindwa hata nyuma hii bado mambo hiyo ya hiyo kesi bado tunatafutwa ili tuuawe. Sasa sisi tuko wapi? Tunaishi na wasiwasi, huwezi enda duka, hata nikikosa kiberiti kama ni usiku, afadhali kwangu tulale njaa. Siwezi toka kwa nyumba kama bwana yangu hajafika. Nikienda mahali lazima nitafute mtu wa kunisindikisha.
Hata hivyo, maafisa wa usalama katika kituo cha Karuri Kiambaa wakiongozwa na mkuu wa polisi Cecilia Kiboi wanashikilia kuwa wangali wanawasaka washukiwa hao, huku akisisitiza kuwa tangu kutendeka kwa kisa hicho washukiwa waliingia mafichoni. Kisa hiki kimejiri siku chache tu baada ya mshukiwa mwingine wa ubakaji kukamatwa eneo la Kiambaa baada ya kukiri kuwa najisi zaidi ya kina mama 10. Paul Njau, Runinga ya K24, kaunti ya Kiambu.
Hajapata haki.